Iyamba letu.
Kama unapenda upata habari za mzuri za ukweli na uhakika, fungula Iyamba Lyetu TV. Usikose kusubscribe, pia kulike na kucomment. Iyamba Lyetu DC kwa ajili yako.
Iyamba letu.
Kikosi cha jeshi la maji katika kijiji cha Karamba, kisanga cha Ubwari, tarafani Fizi, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, kimemdhibiti juma hili na kumweka mbaroni askari wao mmoja aliyezuru wavuvi katika kijiji hicho maarufu kwa samaki aina ya mikebuka. Kwa mujibu wa duru zilizo karibu ya kikosi hicho cha maji kinachoitwa Fuma Pakaramba, ni kwamba kitendo hicho alichokifanya askari huyo ni cha kulidhalilisha jeshi la taifa, na hiyo ikawa sababu ya kuwekwa kwake lockup. Wananchi Pakaramba wameeleza idhaa hii kwamba askari huyo aliwachapa viboko wananchi, mangumi na mateke walipochelewa kumpa samaki. Vyanzo vya mashirika ya kiraia husema kuwa askari huyo aliwatokea ghafla wananchi na kushurutisha kimabavu kupewa samaki. Kwa njia ya simu tumezungumza na mwananchi mmoja mvuvi katika kijiji cha Karamba ambaye hakutaka jina lake kutajwa.
Toka tariki 5 za mwezi wa 4 ndipo askari jeshi wa batalioni Fuma alipovamia wanaaji na baadhi ya wavuvi waliokuwa wakiendesha kazi zao za kivuvi. Ilikuwa siku hiyo ndipo alipofika pale akakuta wavuvi wanaelekeza kazi zao za kivuvi, ndipo alipoanza kuomba kama ile desturi ya kuwa ya kuombaomba, wakaomba mboga. Ndipo baadhi ya wavuvi wakajibia, hatuna mboga ya kuwapa, tokea asubuhi tulipita kwenye service tukaacha mboga. Alipokataa baadhi ya mvuvi akaanza kushughulikia kuwachapa mafimbo mangumi. Zaidi ya hapo, wavuvi walishika safari kuanza kukimbia katika viongozi mbalimbali wanaopatikana Pakaramba ili waombe msaada wote juu ya askari jeshi mwenyekiti kutomboka.
Vyanzo huru vya habari vinasema kwamba tukio hilo lilipelekea wavuvi kufanya mgomo baridi wa kuvua samaki, mgomo ulioanza tarehe 5 hadi kutamatishwa tarehe 7 hii ya Aprili. Hivi sasa vipe vya dagaa na mikebuka vimeingia katika ziwa Tanganyika.
Bwana mtangazaji, bwana nataka kuambia shughuli za kivuvi zinaendelea kama kawaida hivi iliyotaka tia wasiwasi, lakini baadhi ya askari jeshi kuja kushikwa na makamanda wake kutoka kwenye pesa yao. Hali ilikuwa ilirudia tena nafasi yake. Baadhi ya viongozi wa shirika jipya la kiraia pia kuingia katika swali hilo, mpaka hivi naona kabisa hali ni kama kawaida imerudia kama nafasi yake.
Shirika jipya la kiraia kusini mwa Kivu Kusini limeshukuru hatua ya jeshi la taifa kikosi cha maji cha Fuma hapo Karamba kumshughulikia askari huyo, na wanazidi kuomba vyombo vya usalama kuzidisha ulinzi wa wavuvi. Kutoka Baraka, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, mimi ni Thompson Unjibata Ngalwa William wa Iyamba Lyetu TV.
Iyamba letu.
Kama unapenda upata habari za mzuri za ukweli na uhakika, fungula Iyamba Lyetu TV. Usikose kusubscribe, pia kulike na kucomment. Iyamba Lyetu DC kwa ajili yako.
Iyamba letu.